Karibu katika mfululizo mpya wa mada mbalimbali za teknolojia ambazo baadhi nimeshawahi kuzichapisha kwenye mitandao ya kijamii, na leo nianze na hii ya matumizi ya VPN. Kuna makala niliwahi kuandika, kwa hiyo natarajia kuwa somo hili litakusaidia kuelewa kuhusu VPN inavyofanya kazi na jinsi gani ambavyo unaweza kudownload na kuitumia kwenye simu yako. Kwa hiyo kwa maelezo mepesi hapa ambayo nimeandika ni kwamba jinsi ya kutumia VPN ni rahisi. Kama simu yako ni ya Android, basi inabidi kwenda Play Store kisha unatafuta VPN, na endapo unatumia iPhone unaenda kwenye App Store utaona VPN kibao. Ukihitaji ushauri kuhusu ipi ni bora, basi mie mtumishi wako nipo kwa ajili yako, utanishtua na nitakuelewesha. Kwa hiyo baada ya kuiona VPN unayohitaji, una install kisha unafungua na kufuata maelekezo jinsi ya kujisajili. Na ukisha login hakuna kitengo wala TCRA kujua upo mtandaoni. Sasa kabla ya pengine kueleza kuhusu hilo, nilipaswa kuambia VPN ni nini. Sasa kwa tafsiri nyepesi, VPN inakuwezesha kuficha uwepo wako mtandaoni. Unaweza kujiuliza kwa nini nifiche uwepo wangu mtandaoni? Pengine kwa kutojua kuwa hata ukiwa si mtu muhimu bado mamlaka zinakufuatilia ili kujiridhisha kuwa huzisumbui. Yaani kimsingi ni kwamba taasisi hizi mbalimbali, kwa mfano kitengo, hawa si lazima kufuatilia kwa sababu una makosa au anything, lakini katika kutafuta au kuzuia makosa basi unaweza kumfuatilia mtu yeyote. Sasa VPN inakuwezesha kutembelea tovuti, websites zilizozuiwa na mamlaka. Kwa mfano, kuna wakati mie posti zangu zinazochapisha katika jarida ili jarida inaitwa Barua ya Chahali, kijarida hiki newsletter, kwa huko Tanzania, kwa mfano huko Tanzania nikiposti, ukienda ukiclick link inakuwa haionyeshi kitu chochote. Kwa hiyo ukitumia VPN inakuwa, ndio maana post zote ninazopost kwenye tovuti hii hapa wanaandika TumiaVPN, kama hapa juu inavyojionyesha TumiaVPN. Kwa hiyo nitakuonyesha basi jinsi gani kuna. Kwa hiyo VPN inakusaidia kuficha uwepo wako mtandaoni. Na baada ya kueleza haya pia nitakushauri VPN ipi ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo sawa, sasa tunataka kuweka VPN. Kwa mfano unataka kutafuta VPN. Kwa hiyo hii ni screen ya simu yangu. Na hapa ni Play Store iko hapa. Kwa hiyo na click hapa, click Play Store. Hapa juu na kwenda kuandika VPN. So na search hapa VPN. Okay, so zinakuja VPN mbalimbali, lakini so wewe unabonyeza hapa unatafuta. So kama unavyoona hapa kuna lundo la VPN. Sawa, kuna lundo la VPN kadhaa ziko za aina mbalimbali, majina mbalimbali. Sasa kama si mjuzi wa kutumia apps, kwa sababu kuna hata katika utumiaji wa apps kuna namna fulani ambayo inabidi ufahamu, na hii siri ninakumegea itakusaidia sana huko mbeleni kama ulikuwa hujui, kwamba unapokutana na app la muhimu sana ni katika, kwa mfano hapo kwenye hii hapa imeandikwa Norton, hii ya juu kabisa inaitwa Norton Security. Labda nitumie hii peni yangu kuonyesha vizuri. Kwa mfano hii inaitwa Norton. So hiyo Norton ina downloads milioni 10. Sawa, hapa kuna reviews 122K na view downloads 10 million plus. Kwa hiyo ubora wa app unaangaliwa, yani utajuaje app fulani bora? Kwa mfano hapa kuna lundo la VPN, ukiangalia kibao, right? Ziko nyingi sana. Sasa unajuaje kuwa ipi ni bora? Kwa hiyo moja ya vigezo muhimu vya kujua ubora wa kitu na wa app na fulani ni idadi ya downloads, kwa sababu kitu kikiwa bora kinakuwa downloaded mara nyingi zaidi. Japo si kanuni, kwa sababu kitu kinaweza kuwa kigeni, kwa hiyo kikawa hakijawa downloaded na watu wengi, Au inawezekana pengine kitu hicho ni ghali, kwa hiyo hakijapata downloads nyingi. Lakini mara nyingi kigezo kimojawapo cha kufahamu idadi ya downloads ya ubora wa app ni kuangalia idadi ya downloads. Okay, so kwa hiyo tumekwenda hapa tumesearch VPN. Baada ya kusearch VPN, kwa mfano nimeamua kwamba nataka kuchukua hii, kuinstall hii either Norton au hii Turbo VPN. So unachofanya una click, then inakuletea hapo install, then unachofanya una install and unasubiri mpaka iingie, ijidownload yote. So unaweza kuendelea na shughuli zako wakati unasubiri, au unaweza kufanya kitu kingine chochote mpaka hiyo app itakapokuwa downloaded. So ukisha haya, sawa, iko downloaded, una click open. So hapa inakuonyesha start. Huu ni mfano tu, maana app hizo VPNs kila moja itakuwa na muundo wake tofauti, lakini basic msingi ni ule ule. Unakwenda kwenye App Store au kwenye hii Play Store kwa upande wa Play Store kwa Android, App Store kwa iOS, and then ukishaiona una click download. Ukisha download una install, depending na aina ya simu. Then ukishafungua hiyo app husika inataka wewe kujisajili. Kwa hiyo itaanza na start, maybe neno unaweza kuwa jingine. Sasa hii hapa ni ya kulipia, ina start free trial. Kwa hiyo kama unataka kufanya majaribio unaweza ukafanya hiyo uka start free trial and vitu kama hivyo, unaelewa. So basically hapa nimekupa mwongozo wa jinsi gani unavyoweza kujisajili na VPN. Labda tutafute VPN ambayo ni free. Tutafute free VPN kwa mfano, hii Super VPN iko free. Unaweza kulipia, lakini nayo hii ni maarufu kwa sababu imekuwa downloaded na watu, imekuwa downloaded mara milioni 100. Kwa hiyo this is a popular VPN app. Kwa hiyo baada ya kuisearch na click hapa install. Baada ya kusubiri iwe installed, I hope haitochukua muda. Wakati mwingine hizi apps zinakuwa ziko slow kwenye kudownload na simu. Wakati mwingine simu kwa nini inakuwa pengine inachelewa kudownload vitu ni kama inaweza kuwa na idadi kubwa ya vitu. Mimi simu yangu ina vitu vingi, kama ofisi yangu fulani. Hii Galaxy Note 10 Plus, so ina vitu vingi sana ambavyo vinaifanya simu kidogo isiwe faster. Kwa hiyo na click open, haya preparing, so then unapata hizi registration. So hii ni kwa sababu ni kuna matangazo hapa, unaweza VPN is ready, so unaweza una click connect, and then when you connect inakuuliza connection request, then una click here hapa, VPN imeanza. Sasa hii ina matangazo kidogo. So basically ni hivyo. Ukitaka ku disconnect una click disconnect. So basically hivyo ndio VPN inavyofanya kazi na unaweza kuitumia kwa namna hiyo. Kwa hiyo kitu cha mwisho ambacho ningetaka kuzungumzia ni aina gani ya VPN, kwa sababu zipo nyingi, maelfu kwa maelfu ya VPN. Mie natumia VPN Windscribe. Windscribe ni VPN ambayo ni maarufu na ina huduma nzuri. Lakini kizuri zaidi kuhusu Windscribe ni ukweli kwamba inatoa allowance ya gigabyte 10 kwa mwezi, lakini hizi sio za bando, hizi ni za uwepo wako mtandaoni. Kila unapokuwa mtandaoni VPN inatumia allowance fulani, so ndo kama hii kwa mwezi inatoa bure kwa gigabyte 10. Sorry. Kwa hiyo lakini unaweza ukaongeza mpaka gigabyte 15 na kadhalika. Unaweza pia kupata gigabyte 50 kwa mwezi. Kwa hiyo ukitaka kujiunga unaweza kuja hapa kwenye website yangu au unaweza uka search tu Windscribe, then ikakupeleka kwenye website husika. Kama hapa, hii ni Windscribe. So hapa hii ni website yao, na unaweza ukadownload hapa kama unahitaji na ukafanya hicho unachohitaji kukifanya. Kwa hiyo kwa leo mimi sitoenda kiundani zaidi.
Lakini katika mada ijayo nitaelezea sio tu jinsi gani VPN inavyofanya kazi, lakini pia nitakufahamisha kuhusu jinsi hii Windscribe pia inavyofanya kazi. Lakini kama unataka tu kujua, kama tayari unajua jinsi ya kutumia VPN, mie natumia hii hapa. Natumia VPN nyingi, lakini hii ni moja ya ambazo ni nazipendelea. Si majasusi tunakuwa na VPN mbalimbali kwa sababu kunategemea na mazingira uliokuwepo. Kwa hiyo hii hapa ni moja ya VPN bora kabisa ambazo unaweza kutumia. Basi mie naomba niishie hapa kwa leo. Nitaendelea na mfululizo wa hizi makala za teknolojia, na kama una kitu chochote unataka pengine kuelezewa, basi utanishtua na mie kama mtumishi wako nitatimiza wajibu huo. Asanteni sana.